Na siku ya jana bwana, kikosi cha Young African kimesafiri kuelekea South Africa kwa ajili tu ya michuano hiyo ya Toyota Cup, ambapo wamealikwa huko, watakwenda kukichapa na timu kubwa kubwa bwana. Miongoni mwa timu hizo ni timu moja inayocheza katika ligi ya Bundesliga huko German, ni Augsburg. Watakwenda kuvaana na Yanga pia katika msimu huu wa pre-season, ikiwa ni mwendelezo tu wa pre-season kwa upande wa Yanga baada ya kuanzia Avic Town, lakini kwa sasa wamehamishia kambi huko South Africa baada tu ya kualikwa kwenda kwenye michuano ya Toyota Cup. Bwana, hao ni wachezaji wa klabu ya Yanga ambao wameandamana na benchi zima la ufundi kuelekea huko South Africa kwa ajili ya kumalizia pre-season, na tunafahamu baada ya muda kidogo watakwenda kurejea Tanzania, ikiwa tu ni kwa ajili ya kusherehekea siku ya wananchi bwana, tarehe 4 pale Benjamin Mkapa. Na baada ya hapo tarehe 8 pia watakuwa na mechi yao ya ufunguzi bwana. Hii ni ngao ya jamii ambapo watakwenda kuvaana na klabu ya Simba, au ni watani wao. Je, unadhani mechi hiyo nani atachomoka? Tunafahamu klabu zote mbili, Simba na Yanga, zimefanya usajili mkubwa zaidi, especially Simba wamesajili takriban wachezaji zaidi ya 11 bwana. Je, unadhani ni kwa aina gani wamejipanga, na unadhani Yanga pia kwa aina gani wamejipanga? Mimi na wewe hatujui. Tuendelee kusubiria siku hiyo ya tarehe 8 ili tujue ni nani atafanya poa zaidi kati ya Simba na Yanga, na ni usajili gani utakwenda kuzaa matunda na kuhakikisha timu hiyo inaibuka na ushindi siku hiyo ya tarehe 8 katika ngao ya jamii. Naam, hao ni wachezaji walioandamana na klabu ya Yanga kuelekea South Africa. Na mpaka muda huu tunapoongea, klabu ya Yanga tayari imeshatinga huko South Africa na tayari inakwenda kujiandaa leo na kuendelea na mazoezi kwa ajili tu ya kuhakikisha pre-season inaendelea. So tunafahamu kwamba Yanga imefanya usajili bora pia, japo ni wachezaji wachache, lakini ni usajili wa maana kabisa, na tunategemea kuona usajili wao ukifanya poa na kuleta matunda kwenye klabu hiyo bwana. Lakini Simba pia vile vile pia wameendelea kufanya mazoezi huko Misri ili kuhakikisha tu msimu mpya naye unakuwa vizuri. Tuendelee kusalia hapa kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu na updates kila wakati. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.